Bila shaka ubuheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kukujuza machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Waislamu kutoka misikiti 55 ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo wameshiriki zoezi la uchangiaji damu lililofanyika katika hospitali ya Mwananyamala, zoezi ambalo lina lengo la kusaidia upungufu wa damu uliopo katika hospitali hiyo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya Waislamu waliojitokeza kuchangia damu wamesema wameamua kujitolea damu ili kusaidia wagonjwa ambao watakuwa na mahitaji ya damu na kuweza kuokoa maisha yao ambayo yangeweza kupotea kwa kukosa damu.
Tumedhamiria na tumetia nia kwa mwaka, kwa wanaume watakuwa wanatoa mara 4 damu kwa mwaka, lakini wanawake wamejitolea watakuwa wanatoa mara 3 kwa mwaka. Biidhnillah.
Bwana Amiri, Mwananyamala kuna hospitali nyingi katika eneo la Mwananyamala. Mbona mmelenga hospitali hii tu?
Kwa sababu kwanza sisi ni wadau tu katika maeneo ya hapa, lakini sio maeneo haya tu damu inatolewa, bali wenzetu wa Temeke leo vile vile wanatoa damu alhamdulillah, na vile vile tunakusudia pia Ilala wenzetu watatoa, Waislamu wote kwa jumla, kwa sababu ndio tabia nzuri za Waislamu.
Tumeligundua kwamba kuna wagonjwa wengi wanakuja wanapoteza maisha kwa sababu ya damu. Waweza ikaja ukahitajika damu ukaamba kwa wakati ule hamna. Na kama unavyojua hususan wanawake ndio wanapoteza zaidi maisha kwa sababu ya damu. Kwa tumeona sisi kwa sababu ni kazi yetu, kwa tunabudi kuja kuchangia damu kwa pamoja.
Nawahamasisha akina mama wenzangu wasiogope kutoa damu, kwa sababu kutoa damu ni haki yetu na haki ya jamii kiujumla.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wanaoishi Magomeni Mwembe Chai jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kutokuwepo kwa alama na ishara za kiusalama katika baadhi ya barabara zinazojengwa kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi. Wamesema kukosekana kwa alama hizo kumekuwa kukisababisha baadhi ya watu kugongwa na magari nyakati za usiku, hivyo serikali haina budi kuchukua hatua za haraka ili kuepukana na hali hiyo.
Ni kweli hii wakati mwingine inaleta usumbufu sana. Hii inaleta usumbufu sana wakati mwingine, kwa sababu wakati mwingine foleni inakuwa kubwa zaidi, magari yanakuwa yanaenda ovyo ovyo, mara hata inaweza kusababisha hata ajali. Kwa hivyo ilikuwa weke alama rasmi za kupita, kama gari zimeruhusiwa kupita upande huku zipite, kama ambazo kwa huku haruhusiwi vile vile ijulikane.
Ni kweli tunapata shida sana kutokana na hali yenyewe iliyokuwa, sababu hamna alama zozote yani walizotuwekea. Tunapata shida sana sababu wanaweza wakaziba hapa, mkaenda labda kuzunguka hivi nako wakaziba hivyo hivyo, yani ndo hali halisi.
Njia ya kupitia kama sisi wa baiskeli hamna, na unaweza ukapita kwa usiku, mara mwanga wa taa umekupiga na baiskeli yako hivi, mara unadumbukia kwenye shimo, kwa sababu hamna kigezo chochote kusema hapa labda mimi ngoja mbishe na huyu hapa, mimi nikaa hivi, kwa sababu barabara ishabana, ishakuwa ndogo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imetakiwa kuchukua hatua za haraka kutatua madai na malalamiko ya Waislamu kwa kutumia njia ya mazungumzo badala ya kutumia nguvu nyingi na kusababisha vurugu. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema, Bwana Mabere Marando, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya vurugu zilizotokea wiki hii.
Msimamo wa chama ni kulaani utendaji wa kificho na wa kisirisiri ambao sasa umeibuka ndani ya serikali.
Polisi walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana. Kwa mfano, jana nimeona mpishi anapika mtu mzima, polisi wanaacha shughuli zao, wanakwenda kumchukua ndani, wanawafuata watu ambao wamejificha ndani. Nyinyi mnazuia watu wanaandamana wasiandamane, watu wamejificha wanakimbia, mnatafuta watu wanaokimbia. Inawahusu nini nyinyi watu wanaokimbia? Si ndio vizuri wanajificha waandamane?
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.